Tuzungumze na Jimmy Manzaka kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC Young Africans akiwa hapa Chamazi nyumbani kwake, mashindioni kwake, akimkaribisha Namungo Football Club hii leo. Nini kinakwenda kujiri? Tuambie tu akina nduguze Maxi Nzengeli, Jose Marisa, vipi leo kipo? Boli linapigwa karibu. Vipi ndugu yangu?
Poa sana.
Mzima?
Niko poa, fresh.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Mnarejea kwenye show zenu.
Ya, tunarejea, lakini kitu cha kwanza, mimi kama mwanasoka lazima nitoe pole. Ya, natoa pole kwa ndugu zangu wote wa Namungo waliopata na msiba, kwa sababu wale ni mashabiki kama sisi tu. Walikuwa wanatoka kule wanakuja kwenye mechi ya leo, nasikia naona timu yangu ya Yanga imeweka pole huko. So na mimi kama shabiki, na mimi kama mtu wa soka, na mimi kama mpenzi wa soka, na mimi kama mzalendo pia, lazima Mungu apate kuwalaza roho zao mahali pema peponi. Nasikia watu wanne wamefariki, so tunaweza endelea sasa.
Vipi kuhusiana na mchezo wenu wa leo? Show zenu za Young Africans mnaziendeleza ama zitarudi nyuma zile goli zenu na mambo yenu yale ya udambu udambu mwingi?
Ya, unajua hii ni mpira, hii ni mpira, na unajua ukiangalia Ayoma TV inaenda mbali sana hii. Yaani imeenda hii, si ndio hivyo? Imeenda hii. Ndeza nikasema kama mechi ya leo itakuwa mechi ngumu. Itakuwa mechi ngumu, ila kufungwa watafungwa. Ila itakuwa mechi ngumu. Niulize kwa nini itakuwa mechi ngumu? Kwa sababu Cedric Kaze alikuwa umoja wa wetu, wa familia yetu. Ni kama vile tunasema kocha, alikuwa kocha msaidizi na kitambo alikuwa kocha mkuu. Na sasa hivi alikuwa kocha msaidizi kwenye Yanga yenye imefanya vizuri na kwenye Yanga imefikia mpaka kwenye mazuri yake. Kuna zana fulani sasa hivi Yanga akifunga timu yoyote wanasema ni timu mbovu. Sijui unaelewa. Sasa na kuna zana nyingine, kuna watu wanaangalia Cedric Kaze atafanya nini kwa mechi ya leo. So lazima Cedric Kaze ajitahidi, lazima Cedric Kaze akaze, lazima awapatie mfumo ya kujua kama wanaenda pambana na timu gani, wanaenda kutana na kitu gani. Ni mechi itakuwa nguvu, ila Yanga lazima tufunge. Lakini kwa idadi ya magoli siamini kama magoli zinaweza kuwa mengi. Sijui unaelewa, lakini kwenye kimpira lazima tumfunge kwa sababu ye tayari anajua Yanga sasa hivi inakuja na mfumo ya ukilala sana unaweza kula goli 6 ama 10. Sasa atambia mfumo wa watu wake, lazima mrudi wote nyuma. Najua, naamini mpira wa leo itakuwa watu kufungua kubakia nyuma. Kama atakuja kufungua wachezaji wake ni pale kwenye ataona kwenye dakika ya pili anaangalia, Yanga tayari tunakuwa hivi, anaweza kumwambia kuwaruhusu sasa, kwa sababu Yanga sasa hivi ukisema ufunguki wanakumaliza. Kuna Max Nzengeli pale, kuna Jizase Moloko pale, kuna Zouzoua Zinedine Zidane, unamjua yule kama mimi hivi, alafu kuna Yao. Yaani pale sasa hivi Lomalisa, mdogo wake na mimi namuita sasa hivi Lomalisa kama mdogo wake na Ramos. Ramos unamfahamu? Ule beki wa iko sasa hivi nani? Iko sasa hivi PSG. Ni watu wawili ndio wana tattoo. Mabeki wanaomwaga maji kama mawaziri ya maji vile. Lomalisa. So Yanga sasa hivi tuko na mfumo fulani, hatuangakie striker. Hatujali striker. Tuko kama Manchester City. Yaani kila mtu anaweza kufunga. So leo mimi najua kama mechi itakuwa ngumu kivile. Nasema mechi itakuwa ngumu kivipi? Kwa sababu najua wanakuja na mfumo ya kurudi nyuma. Wanajua Yanga hii tukiiachia kidogo tutatupasua. Na Cedric Kaze anajua akifungwa sana watasema amehujumu timu, mara amekula M-Pesa, ila watasahau kama Yanga ina nguvu. Yanga inafunga mtu hata nje. Yanga inafunga hata mtu yoyote, na wakitaka wao waweke hata mechi kesho asubuhi tu, hata Bunju kule.
Mnaenda nao?
Hata Bunju tu, sio uwanja wao, sijui complex nini. Unaona kuna watu wanakuja tena ndani ya hii uwanja ya Azam hapa. Wanaenda kule sijui shamba la bibi. Wanakuambia hii ni uwanja wa Azam, lakini sasa hivi utakuwa kama wa Yanga. Sasa nao wakitaka hata kesho Bunju tu aweke mpira hata saa 3, hata saa 12 tunatoka tu usingizini. Pa wanaweza ona Yanga ni nini sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo leo Kaze mnaruka naye.
Kaze lazima turuke naye.
Ndugu zako akina Max Nzengeli mpia mzee wa kuchomekea.
Max Nzengeli naamini kama unajua leo tutoe
Mbappe wa Kongo.
ile zana. Mimi sasa hivi naomba Yanga tutoe ile zana kusema kama tayari tulishakuwa na pointi kama ngapi. Mashujaa ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani sisi tuanze kama mechi yetu ya kwanza, mechi yetu ya kwanza ni leo. Tutoe zana, tusahau kwanza vitu vya klabu bingwa, tuingie sasa kinyumbani. Unajua nyumbani kuna noga, nyumbani kuna utamu wake hapa. Hii mechi tu watu wanakuja kuzidharau mapema mapema. Ikifika kwenye mechi ya 12 kule unasikia hey, hey, wengi wanasema oh, kombe la mbuzi, hey, sijui nini, lakini baadaye kikinyokolewa wanasema Wameniokoa. Sijui unanielewa. Hii mautamutamu ya klabu bingwa tusifuatilie kwanza. Tuingize serious kwanza kwenye ligi pia. Ikifika mechi ya klabu bingwa tufuatilie motivation kama vile vile. Ikifika ya hapa hivi tuendelee. Mechi ya leo naweza kaomba kama ikuwe kama vile sufuri. Tumeanza kabisa. Kwa sababu tukiweka seriousness ya kusema kama ni sufuri, naamini leo tunaweza kufunga mtu hata 8.
Spirit ya Yanga unaionaje kwenye michezo yake yote ambayo anacheza?
Spirit ya Yanga iko vizuri kwa sababu spirit ya Yanga iko vizuri kutokana na viongozi. Viongozi kwanza wenyewe wana motivation. Viongozi, angalia mtu kama kiongozi rais Ers anaacha mke wake siku ngapi anaenda Rwanda kupigwa na baridi. Sijui unaelewa? Makamu wa rais vile vile nani? Arafat. Unaangalia mpaka viongozi wa kina Ali Kamwe mpaka sasa hivi hata kama hawajaoa, lakini unaona sisi wanajituma kwenye timu. Unaelewa? Motivation, na ile motivation ndio inapatia pia wachezaji nguvu ya kuona kama tuko na viongozi wenye wanatuthamini, tuko na viongozi wenye wanatupatia support, lazima sisi tujitume. Popote pale ukiona mtu yuko nyuma yako anajituma, lazima na uko nyuma yako. So hii yote naweza nikapatia creativity kwa viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga ndio wanafanya hii mfumo, na uongozi wa Hersi sasa hivi una bahati. Uongozi wa Hersi yani ni wa kwenda peponi, kwa sababu unamuona kama ni mtu mwenye Mungu anamjua na Mungu anamwangalia. Na tumpatie support, tumpatie mkono na tumuongezee dua na tuongezee dua kabisa kweli kweli. Hii Yanga yetu inaenda kufika mbele, na kama wanataka, kama Yanga inataka kufika mbele, wajue kwa nini. Unaona ile jina Yanga Africans inaitwa Yanga Africa. Tulienda Rwanda tumejaza uwanja, sio nyumbani. Lakini kwa sababu ile Afrika imejaa Rwanda huko. Tumeenda Kongo, Yanga imejaza. Sijui unaelewa? Yaani ile nembo ya Afrika hiyo. Popote pale Yanga atakuwa anakwenda, lazima ajaze kwa sababu ni Afrika, Yanga Africans. Kila mbantu lazima akuwe nyuma ya Yanga Africans. So tuombee timu yetu, tuipatie dua sana na ushindi walio nautaka, kwa sababu ni ushindi wenye licha mechi itakuwa ngumu, lakini najua leo siku ya leo ndio unaona kina Kichuya wanacheza leo. Siku ya leo utaona Kichuya ule, Kichuya tena, lakini we Kichuya jua kuna Max Nzengeli, kujua kuna Lomalisa, jua kuna Zuzu, jua kuna Aziz Ki. Aziz Ki niliwaambia siku moja, nikamwambia siku yule ataondoka Aziz Ki atakiwasha na anakiwasha.
Ataondoka nani?
Utajijua mwenyewe.
Nani ameondoka?
Jijibu.
Nani ameondoka?
Jijibu.
Nani?
Siku yule ataondoka.
Namba 6?
Aziz Ki atakiwasha. Sitaki usitaje mtu. Siku yule ataondoka. Si wengi wameondoka. Mbona kuna kina wengi wameondoka.
Fei, Yaniki, Juva, David Bryson,
Sasa nimeongea kwa Bangala naye ameondoka. Sijasema lakini siku yule ataondoka.
Jora, lakini Fei.
Jipe jibu sasa.
Asante sana.
Shukrani sana. Tuonane baadaye.